Utalia mpaka lini? Eh? We tangu tutoke shamba unalia tu rafiki yangu. Na isitoshe shemegi ameshatuambia kwamba yeye ni mjamzito. Na isitoshe amekwambia hiyo mimba si ya kwako. Kubwa la kukaa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu rafiki yangu.
KFB, mke wangu nilimwamini sana. Nilimwamini kupitiliza. Lakini sikuamini mke wangu ananisaliti.
Ni kweli limeshatokea ili, naomba msamehe. Kwani siku zote kitanda hakizai haramu. Sawa rafiki yangu.
KFB, ipi swala hili lingetokea wewe, ungelichukuaje?
Ni kweli linauma. Haina bidi, limeshatokea tu Shabani. Kumbuka wale ni wanawake. Sawa. Na yule ni binadamu, anaweza kukosea. Kwa hiyo ameshakosea. Haina bidi kumsamehe tu. Shabani, naomba msamehe shemeji. Haya ameshatokea tu.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Subiri kwanza nitulize akili yangu, nitajua nini la kufanya.
Ila ninalokuambia, naomba usichukue uamuzi mkali. Sawa?
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, ngoja nitulize akili yangu kwanza ndani, maana hata sielewi.
Weziana. Yaani mpaka leo bado nabeba tu mizigo mizito.
Nafanya tu mazoezi dadangu.
Hapana. Hayo sio mazoezi Ziana. Tumbo lishakuwa kubwa hilo. Hayo mazoezi ya aina gani ya kubeba mzigo mzito kama huo?
Mimi naona tu kawaida dadangu, ni mazoezi mojawapo. Nitakaa tu nyumbani mpaka lini nifanyiwe kila kitu?
Kwa sababu na hiyo hali yako Ziana, tumbo lishakuwa kubwa, umechoka. Wewe haitakiwi tena kubeba mizigo mizito, maana hata hospitali hawawezi kukuruhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa nini dada yako yeye anakuachia tu unafanya vitu kama hivi?
Hapana dada, mtamlaumu tu bure. Mimi mwenyewe tu huwa ndo nafanya kazi zangu, wala dada muda mwingine ananiambia tu nipumzike. Ila kwa mimi mwenyewe siwezi kukaa tu mtu akanifanyia kila kitu. Naona tu niwe nafanya hata kila kitu kwa sababu ni mojawapo wa mazoezi.
Sio sawa Ziana. Sio sawa kabisa. Kwa sababu hiyo ni hatari kwako wewe na mtoto wako mdogo wangu. Eh?
Ah, dadangu ndo hivyo. Ngoja niwahi maana mzigo unaniumiza, mkuni zenyewe zimeloa hivi.
Ah! Tamtafuta dadao kwa sababu hiyo hali sio hali nzuri. Nije nikusaidie Ziana?
Hapana.
Ah, dada yako ana dhambi, nitamtafuta. Yeye anafanywaga hivyo kweli? Ah, hapana kwa kweli.
Mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaenda wapi sasa hivi rafiki yangu?
Sio kazi yako. Wewe sema ulichoniitia.
Basi sawa, hamna shida. Sikiliza Lema, nikwambie. Najua wewe hutaki kabisa kuolewa, lakini mimi nakupenda sana. Na vile vile wazazi wako wameshakubali mimi Lema nikuoe. Kwa nini unanikia ukakasi? Kwa nini usinikubalie rafiki yangu? Sawa.
Sikia nikwambie. Mimi sitobadilisha maamuzi yangu. Wala hutosikia neno lolote kutoka kwangu. Kauli yangu ni ile ile, sihitaji kuolewa na wewe. Si umenielewa?
Sasa Lema, unahitaji nini? Eh? Niambie. Kama kuna kitu chochote unakihitaji labda kutoka kwangu, basi tu nikupatie. Laiti kwamba iwezekane tu mimi niwe na wewe. Mbona unanifanyia hivyo rafiki yangu? Au unataka mpaka mimi siku nimejinyonga kwa ajili yako ndio ujisikie unajisikia furaha sana, sio? Jaribu kusikiliza hata wazazi wako basi. Mbona wazazi wako wamenikubalia? Wewe una shida nini rafiki yangu?
Sikiza nikwambie. Kama wazazi wangu ndo wanaokuja kwako, basi utawaoa. Lakini kama mimi ndo naye kuja kwako, hutokuja kunioa hata siku hii. Si umenielewa wewe?
Lema, maneno gani yanazungumza mbele yangu? Si matusi hayo? Kwa mimi ni wazazi wako? Hapana Lema, unitende haki. Tena kinywa chako unakitumia vibaya. Yote kwa yote mimi nakusamehe kwa sababu nakupenda kwa kauli zako. Lakini Lema, mimi nakuhitaji. Nikubalie Lema. Fundo imebaki moja tu. Wazazi wako wameshakubali kasoro wewe tu Lema. Kubali basi.
Kila unavyokataliwa bado umesimamisha masikio tu. Nikuoe, nikuoe. Una haja ya kunioa mimi wewe? Ha? Hebu jiangalie juu mpaka chini. Una haja ya kunioa? Alafu sikiliza nikwambie, mtu alazimishi kuolewa. Sijui vipi?
Lema, Lema,
Hebu niache mjala na mpalamia vijana. Nyo.
Wanawake kama hawa ndio watafutaga kulogwa. Na huyu iwe isiwe, lazima ataolewa, lazima nitamuoa tu. Ananizalisha hapa nyoko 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 nyoko, yani huyu mimi niko naye.
Ila dada namu achunga kana ufuta.
Umeanza tena Ziana. Unilishe vyakula vyako ajabu ajabu.
Namnaye sana.
Tapika kesho.
Tuachane na hayo mambo. Hivi Mama Lema umekutana naye?
Hapana, hizi siku mbili hizi sijaonana naye kabisa. Hapa hata sijui ana shida gani. Shamba yenye haji, sijamuelewa.
Mimi nimekutana naye asubuhi wakati nimebeba zile kuni. Kanisema.
Kwa nini?
Kanisema ananiambia eti nisifanye kazi ngumu tena kubeba beba makuni nini. Anasema najihatarisha mimi na maisha yangu pamoja na ya mtoto.
Ziana mdogo wangu, kunivua nguo kote bado uliziki. Unataka kunizalilisha sasa hivi. Tatizo lako wewe hunisikizi mimi. Kila nitakachosema mimi huelewi. Haya. Nikikwambia usifanye kazi ngumu huelewi. Haya. Mpaka umeambiwa na Malema. Ndio ushukuru Mungu Malema shoga yangu. Hao watu wengine sio watanisema mimi huko mtaani. Sipendi Ziana.
Lakini mimi dada, huwezi kunifanyia mimi kila kazi wakati mimi mwenyewe naweza, bado nina nguvu zangu. Ndio maana mimi huwa nakusaidia kazi hizi ndogo ndogo.
Sijakataa. Fanya kazi ndogo. Nikiwa naenda shamba, pika miogo, chemsha chai, fanya mazoezi niletee shamba. Ukirudi nafanya kazi nyingine. Kuni mimi sinarudi nazo kila siku. Kwani una tatizo gani wewe Ziana wewe? Uko peke yako, nisipokupenda mimi nimpende nani? Yaani sitaki Ziana. Usinizalishe tena huko mtaani. Na iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikuone si umebeba kuni, si umeenda kisimani, tutagombana Ziana.
Sijui kama nitaweza dada. Si unajua mimi mdogo wako siwezi kukaaga bila kufanya kazi yoyote.
Hivi wewe utanisikiliza lini wewe? Kwa nini kila siku nielewe ninachokwambia? Achana na hizo kazi ngumu Ziana. Mimi nipo nitafanya kila kitu.
Basi dada, mimi nimekuelewa, hata usijali. Mimi nitakaa tu, utanifanyia kazi zote, mimi nimekaa tu dadangu, sawa?
Yaani nina iwe hivyo. Na ole wako urudi tena siku nyingine. Tutagombana. Ni mtu gani wewe ambaye uelewi? Ah.
Basi dada usikasirike. Mimi si nimeshakuelewa, umenielewesha dadangu, nimekuelewa, usikasirike.
Hivyo nafikiri mama angekuwa ungeyafanya haya yote.
Hapana.
Basi nielewe.
Basi nimekuelewa dadangu, usikasirike, sawa? Nakupenda dadangu, sawa? Usikasirike bwana.
Ushashiba sasa. Sema Mungu noma sana. Kakushushia mzigo, alafu dakika ya mwisho kakutema ni kakukataa. Haya, lete jeuri uliokuwa unaleta siku ile. Sio unaongea shombo.
Sikiza nikwambie kitu. Yaani mwanamke aliye kamili kupitia jambo hili ni jambo la kawaida sana kwa hivi. Na pia mimi mwenyewe nafurahi kupitia katika hali kama hii. Sasa sijajua wewe siku utakapobeba mimba utakuwaje? Yaani wewe nyie huko mkiwa mnaambia wenzenu maneno ajabu ajabu mnajisikia vizuri, ila nyie mkijibiwa shiti mnajikuta mna hasira, vitisho vingi, nitakupiga, nitakufanyaje? Wewe vipi?
Hebu tembea huko, nitakutoboa toboa wewe.
Mimi mwenyewe sikuogopi wala nini.
Nitakuharibia ujue. Oya.
Yaani afadhali nilivyokuona. Mjahalana mmoja wewe. Kazi ya kuharibu watoto wa watu hapa kijijini. Si ndio? Binti nisikilize nikwambie. Umemwona wewe? Sio mwanaume kabisa wa kumwamini. Kuwa naye makini. Kamchezea mdogo wangu, kampa mimba, kamwacha pembeni. Na wewe jiangalie sana.
Wewe mama sikiza. Haya maneno mabovu yanatoka kwenye mdomo wako, nitarudisha ndani ya mdomo wako humo. Unanielewa? Huyu ni mwanamke ambaye anataka kufunga naye ndoa. Kuwa makini na maneno yako.
Hebu subiri kwanza. Mbona kama maneno anayosema huyu dada ana ukweli ndani yake?
Mimi nitakufunga ndoa na wewe. Sikiliza. Nitakufanya kitu kibaya ukiendelea kunifuatilia. Nadhani unanielewa.
Tena wewe mwanamke anayosema wewe ule mkutana naye sio mlifumaniana, mkampiga, ni mdogo wangu mimi. Kampa mimba saizi kamwacha, saizi kamia kwako. Ngoja na wewe. Akipata anachokitaka mimba ngwe, utaekwa benchi anamchukua mtu mwingine.
Yaani mpumbavu.
Ukweli unauma.
Kwani shida nini?
Kuchezea watoto wa watu.
Achana naye. Twenzetu.
Sikiza nikwambie kitu Mungi. Hicho unachokifanya sio sahihi kabisa. Hayo masuala yako kugonganisha gonganisha wanawake hapa kijijini, mwisho wa siku utakuja kusababisha watu wapigane wauane. Au masuala mimi sitaki kabisa kuyasikia. Kama una tabia hiyo naomba uache.
Sikiza mpenzi wangu. Wewe ndo mpenzi wangu ambaye nitakufunga ndoa mimi na wewe. Yule achana naye. Sawa? Twenzetu.
Na kama nikigundua unanidanganya.
Mama, mimi nipo na wewe. Twenzetu. Ndio.
Muone. Ukweli unauma. Acha kuchezea watoto wa watu. Tabia mbaya hiyo. Na ni mwanaume utapata wa kwako atachezea hivyo hivyo.
Kichenchede. Bado tuko hapa kijijini, kajua uko zako mjini huko na jumwa mwaya mwenyewe.
Hivyo maneno una nini? Mbona kila siku unampa mwenzio majina ya ajabu? Hichi kichwa chako kina nini? Eh? Mbona mnapenda kumtawala mwenzenu?
Wewe, mimi kichanchede. Hivi unajua maneno mimi majina unaoniita siyapendi? Usione nipo kimya na kuangalia tu. Mimi majina unaoniita siyapendi, maana kila siku jina jipya. Kwani wewe una nini? Ha? Mbona umeniandama? Unataka nini? Unataka roho yangu?
Nini?
Si nimekutana na Mungi hapo njiani.
Ehe.
Mdomo wangu tena mimi ni mchambe. We! Ndugu wangu mpaka aibu kukwambia hapa nilipo.
Wamefanyaje sasa?
Ah. Ziana. Yaani wamenidima.
Yaani kakupiga yani.
Kwani Ziana unielewi ah?
Sasa huyo Mungu yeye kawa nani kila siku sisi tu? Yaani kila siku aonee tu familia hii. Yaani kanipiga mimi, yeye na demu wake hajalizika, nakuja anakupiga na wewe. Hajui kama wewe ndo mimi ndo mama yangu hapa kijijini na
Tulia basi. Unabwabwaja sana, unaongea sana. Haya vipi? Bwana wako mjini ameshafika? Manake tokea huu mwaka uanze sijamuona mtu yoyote hapa kijijini. Bado tu mama una moyo umemshikilia bwana wako mjini. Mbona unikodolea macho? Sinaongea na wewe, mbona ujibu? Yaani unikodolea macho vile kama kinyago cha mpapule.
Wewe maneno una nini? Paso amekutuma au anakupa hela?
Rema, tumefikia huko. Nyie wanawake nyie, Mungu anawaona mjue. Mungu anawaona. Yaani umeamua kunidhalilisha kiasi hiki. Nasikiliza sasa kwa taarifa yako. Utake usitake, utaolewa tu na Paso.
Ngoja nikamuonyeshe. Wapi tena Ziana?
Ngoja nikamuonyeshe.
Ziana. Utatafuta matatizo mdogo wangu. Ziana nini tena mdogo wangu? Hebu weka hilo jembe chini. Nilikwambia mimi mdogo wangu tulia. Ah. Emka. Unaweza kuinua mguu?
Nyonga imekaza dada.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Oh, jikaze mdogo wangu. Ziana mdogo wangu. Nilikwambia tulia. Ah. Subiri nichukue vitu vyetu tuende hospitali, sawa? Jikaze. Jikaze Ziana mdogo wangu.
Ndugu yangu, bora tulivyokutana,
Kuna nini tena?
maana na jambo nataka nikuulize. Hivi bado una mawazo ya kumuoa yule binti?
Ndugu yangu, umewaza nini kwani? Au umeona nini?
Sawa. Hivi kwa nini ndugu yangu sitafute binti mwingine wa kumuoa hapa kijijini? Kwa sababu tunakaa tunasubiria, lakini bado hatupati majibu yaliyo sahihi.
Sikiliza ndugu yangu, nikwambie. Mpaka nakwambia wewe upeleke pale barua. Maanake mabinti wote wapo kijijini mshawaona. Kwamba macho yangu yameona kwa Rehema tu peke yake. Na ndio maana nimesema kwa sasa siwezi kufanya maamuzi yoyote zaidi ya kuwekeza mawazo yangu yote kwa Rehema. Kwa hiyo kwa hilo ulilosema.
Basi sawa, haina shida. Utakapokuwa tayari utanijibu.
Kwani kuna tofauti yote umeiona?
Hamna.
Kuna tatizo lote limetokea?
Hamna, ila tu ushauri wangu ni huu, kwa sababu sijataka tukae tunafikiria tunasubiria kitu kwa muda mrefu. Bora utafute binti mwingine uoe. Mabinti wapo hapa kijijini wengi tu.
Ndugu yangu, mpaka nakuja kwako wewe kukuambia kwamba upeleke pale barua, maanake mimi pale ndo nimepaona. Kwa hilo zoezi unataka kunishauri kwa sasa hivi, nianze labda upya, lakini sidhani, au ngoja basi nitakujibu, lakini mimi nina mashaka, sidhani kama nitaweza.
Sawa, hamna shida.
Ngoja nikafikirie kwanza,
Basi hamna shida, tupo pamoja.
au sio?
Eh.
Haya bwana, naona ndo narudi shamba.
Mimi narudi bana, ngoja niwahi nyumbani hapa nikapumzike basi.
Haina shida, mimi bwana ndo naingia zangu kijiweni pale nikapiga piga stori.
Eh.
Sasa hizi unajua sasa hivi si wengine tena kukaa nyumbani tuko peke yetu. Naona karibu nikapoteza mawazo tuna washikaji pale.
Basi hamna shida.
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Ziana mdogo wangu, jikaze. Pikipiki zitapita sasa hivi. Si unajua huku tena.
Vinauma dada.
Ziana mdogo wangu, jikaze, jikaze. Ukisikia ukubwa mdogo wangu ndo huu. Jikaze mdogo wangu. Jikaze mdogo wangu. Pikipiki
Mbona pikipiki zenyewe hazisimami dada? Mimi
mdogo wangu, jikaze mdogo wangu.
vinauma dada.
Ndo ukubwa huo mdogo wangu, jikaze.
Vinauma.
Boda ikifika tu hapo tunaenda zetu hospitali.
Ila dada, wakati nasubiri usafiri dada, kuna vitu hivi hivi vinatakiwa uzingatie dadangu.
Sawa.
Sasa hivi uzazi mgumu. Sawa dada, siwezi najua kama nitaenda nitarudi ama nitabaki.
Ziana mdogo wangu, maneno gani hayo unaongea? Kuwa na imani.
Kitu cha kwanza, kama nitaenda nitajifungua, nitarudi nikiwa salama. Basi dada, wewe ndo unajua siri ya maisha yangu dadangu. Mtoto hatakiwi kumjua babake kwa gharama yoyote, hatakiwi kumjua babake. La, kama nitakwenda nitajifungua salama, nitarudi mimi na mtoto wangu tukiwa salama. Mume wangu akaja akafanikiwa akanifuata mimi mke wake, akanisamehe yote aliyotokea, basi yule ndo atakuwa baba yake. Sawa dada. Ila jambo la tatu na la mwisho, kama nitajifungua nitabahatika mwanangu akapatikana, mimi mwenyewe nikapotea, basi mtoto hatakiwi kumjua babake kwa gharama yoyote ile dada. Hatakiwi mtoto kumjua babake.
Ziana mdogo wangu,
Ila mwanaume utakayekubahatika dada, labda utakuja kupata mwanaume huko mbele, basi mwanaume utakayekuwa naye dada, mtoto ndo atakuwa baba yake dadangu.
hii hali unaoipitia wewe mdogo wangu, hata mama yetu aliipitia na akaenda akakuzaa salama. Kikubwa uwe na imani. Usiongee hivyo mdogo wangu, tuko wawili, tujikaze.
Naumia sana, roho inaniuma sana dadangu.
Usiwe
Mungu sio kunifanyia mimi hivi. Natakiwa uhifadhi siri dada kwa gharama yoyote.
Ziana mdogo wangu, usiongee hayo maneno, kwa sababu hii hali unayoipitia wewe ni hali ya mwanamke yeyote anaipitia. Wala mimi naamini utaenda na utarudi. Sawa mdogo wangu, weka imani.
Dada, usafiri ukija mimi nitaondoka dada. Uzazi sasa hivi mgumu sana. Siwezi kujua kama nitaishia huko ama nitarudi nikiwa salama dadangu. Nakuachia akiba ya maneno.
Mimi nakuombea utaenda utajifungua salama na utarudi. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Wewe jikaze tu.
Sawa.
Ukisikia mwanamke ndo huo.
Rehema, hebu njoo.
Abe baba.
Mimi natoka hapa kwanza.
Sawa.
Akija mamako mwambie nini yule kuna ndizi nimeacha pale. Sawa, afanye zile kama harakati zangu, unajua na pilipili.
Sawa, nitamwambia.
Sawa eh?
Maana wachelewe kurudi sasa hivi tu watarudi.
Eh. Alafu kingine mwanangu, Hivyo umeamua kunizalilisha hapa kijijini au?
Kwa nini baba?
Kwa nini hutaki kuolewa na Paso?
Baba, sio Paso tu. Sihitaji kuolewa na mwanamume yoyote wa hapa kijijini.
Kwa nini?
Cha kwanza, nina mchumba wangu kutokea mjini. Cha pili, sina mpango na wanaume hapa kijijini.
Lakini mwanangu Paso si ulikuwa mtu wako yule? Na mpaka tulikuwa tunagombana kwa ajili ya Paso.
Baba, ulikuwa ni utoto tu.
Sawa, hiyo ni jukumu lako mwenyewe.
Na hata kama hajaja kunifuata, mimi nitatafuta nauli, nitaenda mjini kutafuta kazi. Sihitaji kuolewa hapa kijijini baba. Sipo tayari kabisa.
Kwa hilo mwanangu tutakuja kuongea. Ila kwenda kufanya kazi kimjini.
Aya, safari njema.
Haya.
Na yaani muda wote tu wanazungumzia masuala ya kuolewa huko. Yaani kila siku nikizungumza swala moja hataki hata kunielewa, nalazimisha tu niolewe na Paso, Paso, Paso ndo nani? Hata sitaki. Namsubiria mchumba wangu kutoka mjini na hata asipokuja. Tafuta hela nitaenda kufanya kazi tu. Sitaki kuolewa hapa, mimi nikalime shamba. Sitaki.
Shasla! Shasla, hodi!
Karibu dada. Nakuja, natokea mlango wa nyuma.
Nawe na hicho kimlango chako cha nyuma huko. Nakipenda. Fungua mlango wa mbele, huu ndio kila kitu.
Sio kama napenda dada yangu. Huu mlango wa mbele sina komeo, sijaweka bado. Nikipata hela nikiweka mlango ndo nitakuwa nautumia. Ndio maana unaona nazunguka kule nyuma.
Vipi lakini umepata taarifa zozote huko za hospitali tangu kulivyokucha?
Asubuhi tu nilivyoenda, waliniambia tu baadaye nikienda ndio napelekee chai. Kwa ndo sasa hivi nataka tuende.
Basi sawa, twende tuwahi.
Japo na mimi nimeamka naoma leo.
Yule si anajifanya anapiga piga vihela vyake sasa hivi tena inakuwa ni
Naona kazi yenyewe ndio hizo zinakuja. Na mwanangu akipata gari la msimu ule anatungua vitu.
shemeji huyo.
Ndio nakwambia vitu vinaingia hivyo.
Habari zenu akina shemeji?
Fresh tu.
Safi tu mambo.
Poa, kwema.
Shwari, karibu.
Asante.
Karibu kae shemeji.
Ah, shemeji zangu mimi hata sikai. Nilikuwa namuulizia ndugu yenu Mungi.
Da, bwana, Mungu kapandisha huko juu kiwambe. Maana hapa kapita ndo katuelekeza hivyo, anapandisha huko juu, sisi tukamwambia fresh ndo tumepoa.
Anarudi saa ngapi?
Hapo kwenye muda bwana ndo hata hatujajua.
Hajasema anarudi saa ngapi. Ila yeye kasema tu anaenda. Kuna mtu kaenda kumfuata sana, anaenda kuona naye kibiashara za kilimo sijui.
Sawa shemeji zangu. Sasa nilichokuwa naomba kama akifika, naombeni mwambie nguo zake nimeziacha nje, maana nilizibeba kwenda kufua. Afu naona hali ya hewa yenyewe sio nzuri.
Haya, poa, tutamwambia shemeji. Ila shemeji ana bahati shemeji.
Shemeji bana jamani. Sasa na bahati gani?
Mapenzi ndio hayo kupetipeti. Si unajua unamdekeza brother. Unamfulia nini? Kama mpo Bombe hivi. Kumbe mpo kijijini. Haya, mna noma, akija sitamwambia.
Shemeji bana, kwa hiyo ndio bahati hiyo.
Noma hiyo familia, sio mademu zetu sisi. Kupenda maokoto tu, lakini kwenye maisha ya kweli.
Basi shemeji zangu sawa, mimi ngoja niende.
Fresh, karibu bwana.
Sawa.
Poa, karibu bye.
Haya, bye.
Poa, karibu tena shemeji.
Ah, shemeji zangu.
Haya, karibu mapesheni mji shemeji.
Siku nyingine.
Au sio? Haya, poa.
Shasra, nyamaza. Ni kweli inauma, lakini mipango ya Mungu sasa utafanyaje? Jikaze mdogo wangu, twende nyumbani kwanza.
Ameniacha mkiwa dada. Ziana ameniacha mimi, nitabaki na nani? Ziana ameenda.
Shasra.
Nimebaki mjane mimi, sina ndugu, sina baba, sina mama. Nyakuka mdogo wangu ameenda, ameenda.
Shasra, lia huku namshukuru Mungu. Mbona unalia kama mtu asiokuwa na dini? Eh?
Mungu, Ziana wangu ameondoka, Ziana ameenda, Ziana msalimie mama. Sina mama, sina baba. Ziana ameniacha. Nyakuka.
Shasra, usifanye hivyo Shasra, sasa unategemea nini? Jikaze.
Marahaba, ujambo eh?
Imran mwanangu, katika siku menikela ni leo nikuone ni marufuku kumwamkia yule baba, sawa?
Sitamsalimia tena.
Na sio kumwamkia tu, hata akikupa kitu hamna kupokea. Umenielewa? Nitakuchapa kama unielewi.
Ndio. Mama nisamehe.
Ndio, nimekusamehe mwanangu. Fanya kile ambacho mimi nataka, sawa? Kwa sababu nakupenda sana. Umenielewa? Tuondoke.
Wewe nipe mimi.
Na muonagi kitu. Umelizika.
Ndio msimange?
Yeah.
Yaani nyewe hamwezi kukaa bila kugombana.
Rehema mwanangu.
Abe baba.
Na muda mwingi tumekusubiria, lakini hatuoni kitu chochote kuhusu mchumba wako wa mjini. Kwa hiyo sasa mimi nilichoona mwanangu, utake usitake hapo utaolewa. Sisi tushachoka kusubiria.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sipo tayari kuolewa na Paso. Muda wote huo nimekaa hapa natafuta nauli niende mjini baba nikafanye kazi, lakini sio kuolewa na Paso.
Mimi ni baba yako, lazima uolewe, utake usitake. Usiniletee ujinga mimi hapa.
Baba Rehema.
Nini?
Kwani unataka kumwozesha mtoto wangu kwa kumlazimisha namna hiyo vipi? Mtoto kashakwambia hataki kuolewa na huyo Paso. Hata kama mchumba wake wa mjini hajaja, mwenyewe anataka kufanya kazi. Na vile vile mume wangu, huyu Rehema kule mjini sio mgeni, tayari ni mwenyeji, ana uwezo wa kwenda akafanya kazi. Kuliko mume wangu mtoto muozeshe kwa lazima kwa sababu gani? Kwani huyo Paso baba yake na Paso anakupa mahari ni shilingi ngapi mume wangu?
Kwa hiyo naona unaungana na huyu.
Hapana.
Mume wangu, mimi nakwambia ukweli.
Unaambia kweli hapo umeungana na huyu?
Sipo pamoja naye, ila kumuozesha mwanangu hali ya kuwa yeye mwenyewe hayuko tayari. Hata mimi pia siko tayari. Naungana na mwanangu vyovyote utakavyoona sawa.
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo baba wa huu mji hapa. Sawa? Huyu lazima. Wewe mwanamke tu hauna faida yoyote kwangu. Kama unashirikiana na huyu basi mimi nakwambia lazima huyu lazima anaolewa tu.
Yaani Baba Lema nafikia hatua mimi ya kumtukana nikashifu mbele ya mtoto.
Ah, wewe unaungana na huyo? Mimi nifanye nini sasa? Wewe kama unaungana na huyo, lakini mimi kivyovyote wewe lazima utaolewa, utake usitake.
Sasa nisikilize Baba Lema, mwanangu mimi haolewi.
Mimi ndo baba yako. Tutaona hapa.
Mwanangu haolewi, hizo njaa zako unashindwa kutafuta mashamba, kutafuta hela.
We mimi usiniambie njaa.
Huo haolewi mwanangu.
Usije nikija kufanya kitu kibaya nitakupasua bure hapa.
Mwanangu haolewi mie. Wewe ulo wako wa mali, pambana utafute vyako. Mwanangu haolewi ng'oo. Ah! Babako vipi?
Mimi hata sielewi mama.
Sasa sikia nikwambie mwanangu. Mimi si ndo mamako. Babako ile tamaa, hakuna cha kuolewa na Paso wala nini mwanangu. Angalia malengo yako. Kijiji chenye kimepauka hiki kwenda kuteka maji mpaka kule. Utateseka mpaka lini mwanangu?
Sawa, nimekuelewa mama.
Sijali mwanangu. Mwenyewe umeenda zako mjini umerudi umetakata. Kijijini Paso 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 ndo nani? Cha naye.
Nashukuru Mungu tumekutana maeneo haya.
Kwani kuna kipi kipya?
KFB. Yaani ina maana kwamba wewe umekataa kabisa hii mimba, si ndio?
Bea, mimi nimeshakwambia hiyo mimba sio ya kwangu. Siwezi kutembea nawe siku moja leo hii ukaniambia mimba hiyo ni ya kwangu. Ni kitu ambacho haiwezekani.
Nisikize KFB. Sijawahi kuwa na mwanaume mwingine yote zaidi yako. Sasa vipi unakataa mimba kwamba sio ya kwako? Hivi kama unanichanganya. Hii mimba ni ya kwako.
Nisikilize kwa makini. Naomba nenda ukamtafute mwenye hiyo mimba. Nishakwambia mimba sio ya kwangu. Tena nipishe hapa.
Kana maisha gomana mana mile mwanege kamana maisha. Karibu.
Asante.
Ah, karibu sana.
Na siku.
Safi, habari bwana.
Safi.
Ah, mambo. Saidie kwanza begi hapa. Karibu ukae. Pole na safari.
Asante.
Habari za safari.
Habari za safari ni mzuri tu.
Vipi ulipotoka huko?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nimekuja kwa kufanya lile swala letu ambalo nimekuja mara ya kwanza nikashindwa. Sasa nimerudi kwa kishindo kikubwa. Nahitaji tufanye kazi.
Sasa je, umekuja kamili au?
Kuhusu pesa sio tatizo. Umeliona lile begi?
Ndio.
Lote limejaa pesa.
We.
Kikubwa andaa kazi yangu iende kama tulivyoipanga.
Basi sawa.
Tena nilikuwa naomba swala langu lianze leo leo, maana sina hata muda wa kukaa kupoteza tena huko.
Sasa kwa sababu tumefika hivi, tutatoka hapa mlepa tutatafuta vijana wale ili tu tuweke mambo sawa.
Haina shida kwa sababu sikuja kukaa huko. Nimekuja kwa ajili ya kazi. Nipo tayari kwa lolote lile.
Basi sawa, twende tusichelewe.
Sasa ndugu yangu, ujio wangu kwako hapa
Ni kuhusu safari tena kwenda kule.
Wapi tena? Mwanza kunichanganya mafaili mapema yote.
Kwani kuna kwingine wapi zaidi ya kwao Rehema? Kwa sababu tulivyoenda hatukupata mafanikio yoyote. Unaona? Na mimi ile nilimpa ahadi. Kwa hiyo sitaki ahadi yangu, yaani nataka ahadi yangu nitekeleze kwake. Sitaki nipite pite kona.
Kule haina shida. Wewe jipange nauli yako. Kisha kuwa tayari tunasepa. Mimi sina shida kwa upande wangu mimi.
Na saizi mimi ninachokitaka na ninachokifikiria, kwa sababu kipindi kile tulifeli, hatukuweza kupata kwao. Lakini kwa kipindi hiki, iwe mvua iwe jua, lazima tufanyeje? Tumpate na tupafahamu kwao. Kwa hiyo pale guest zinapatikana, nyumba za kulala wageni,
Kwa pale gesti hamna. Kama kwende Masaki au turudi Chanika.
na pale mpaka Masaki ni pana umbali gani?
Sio hata mbali. Mwendo kama nusu saa tu.
Kwa hiyo saa hizi bwana, kwa mafikirio yangu, piga huwa garagaza. Amna pale tunaweza tukakaa kama siku 3 hivi, na tuseme watu wanasema tunaongeza na siku nyingine za ziada, kama siku 2 ziwe 5. Yani tunahakikisha amefanyeje, tumempata.
Mimi mjomba nimeomba kiuchumi. Wewe jiandaa, kisha kuwa sawa. Hata wiki mbili tunakaa fresh kabisa.
Tumuombe Mungu, wewe acha nikamchekeche bi mkubwa kwanza, tuone tunafanyaje na tunaikamilishaje safari yetu.
KFB, kama ulivyosema awali kama mimba sio ya kwako, ila mi kuna jambo nataka unisaidie, na baada ya hapo na hapa mbele ya Mungu wangu sitokusumbua tena.
Jambo gani hilo ambalo wataka nikusaidie?
Kwa hiyo naomba unisaidie tu twende kliniki ili tu niweze kuandikishwa pale, niendelee na matibabu kama kawaida. Baada ya hapo sitakufuata tena.
Wewe ni mjinga nini? Yaani unanifanya kama mimi sina akili. Yaani unataka niende kliniki ili nikaambiwe kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa sikiliza. Kuanzia leo naomba usiwe unanifuatilia. Umenisikia? Kuanzia hii leo naomba usiwe unanifuatilia.
KFB.
Anko, hebu hapa mimi tutaka utuambie bwana, manake tutaka tujue kuhusu hiyo safari yako, utakwenda ama uendi? Maana safari imekuwa na mtihani, kila siku tunafungia hivi hivi hivi, hatuelewani. Sasa utuambie unakwenda uendi au sio dada?
Kweli kaka, akienda atakuwa ametudharau sisi wazazi wake. Mimi naona hiyo safari iache kabisa.
Si unamuona mwanao dharau zake? Hey, haya angalia balaa hilo sasa. Yaani sisi tunaongea, ye huyu anaondoka na kwenda zake. Hatamuuliza nani tena hapo?
Laji.
Sasa si dharau hizi.
We Laji. Hivi hautusikii au ni dharau? Kaka, huyu mtoto anachoka. Unajua ananichosha.
Naongea mpaka kichwa kinaniuma.
Hili ndo balaa sasa dada nilokuwa nakwambia ndio hili. Haya maisha ya kwenye Facebook haya huwezi kuishi huku si tuliko. Balaa ndio hilo hapo. Mtoto unaongea kitu naye anaondoka, kwanza kaulizwa maswali hapa hajajibu hata moja, alafu huyo ameondoka zake. Haya, niambie tunatoboa vipi na mtoto huyu?
Kwani wafikiri malezi yangu mimi kaka? Huyu alikulia kwa bibi yake huko na baba yake, mtoto boarding, shule. Eh? Nani nyumbani. Uzungu mwingi, eh? Ukimsemesha tu kidogo hivyo ndo malezi hayo. Hapa kwangu unafikiri nimekaa naye sana. Kaja tu alivyomaliza form 4 ndo amekuja kukaa na mimi hapa. Lakini muda wote alikuwa na babake, bibi yake. Hivyo na shule alivyokaa boarding ndo kabisa ni uzungu, ni dharau. Yaani kaka nachoka. Yaani nachoka kaka.
Mpenzi wangu, mimi nataka kwenda kwa hospitali. Maana tangu nipate ile ajali sijajielewa hapa chini na kitovu ananiuma sana.
Pole sana mpenzi wangu. Sawa. Basi wewe nenda na ukacheki afya yako. Isije ikawa ulipata matatizo makubwa, na ikiwezekana upige ultrasound kabisa.
Hiko ndicho ninachoogopa mimi, na ndio maana naenda hospitali kuangalia tatizo nini.
Sawa. Wewe nenda. Ila ukirudi unijulishe ili nje unieleze kilichojiri huko.
Basi poa, nitakujulisha kilichokuwepo. Nilichoambiwa kwa hospitali, nikirudi nitakwambia.
Pole sana mpenzi wangu. Sipendi kuona ukiwa katika hali hii. Na naomba Mungu upewe dawa umeze upone haraka. Maana hapa kijijini bila wewe mimi siwezi. Kwa basi acha mimi niende. Maana nikiendelea kukaa hapa najua hutaondoka mapema. Kwa hiyo ingia ndani, jiandae uondoke. Ila mimi nitarudi baadaye kuangalia.
Sasa nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu na nakutakia safari njema huko uendako.
Asante sana.
Basi acha mimi niende.
Yaani bwana, mimi safari ambayo haina nini, haina mafanikio, bora tumekutana na huyu.
Kuna jeshi hapa unaona. Vipi tu?
Oe, ni aje ndugu?
Safi.
Kwema.
Kwema kwema.
Eh bwana, samani, naomba kuulizia kwa mzee
Msoma.
Msoma. Yule unaweza kuwa unapafahamu.
Mzee Msoma.
Yeah. Ana binti yake ambaye anaitwa
Lei au Rehema.
Rehema.
Ah. Ah. Umesema na binti anaitwa Rehema?
Eh.
Ah, basi nitakuwa namfahamu. Ah, bila shaka ni mwenyekiti wa kijiji chetu.
Okay, jambo zuri sana.
Vizuri.
Na mpo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo hapo mnachotakiwa mnanyooka na hii njia kona mbili tatu zote kushoto, nyumba ya mwisho.
Zote za kushoto. Kwa hiyo kona ya kwanza kushoto, kona ya pili kushoto, kona ya tatu kushoto.
Ndio.
Nyumba ya mwisho.
Nyumba ya mwisho. Kwa hiyo hapo kishafika tu hapo mkiulizia kwa mzee Msoma au mnaweza hata mkamkuta binti yake pale.
Nimeshakula hizi hapa.
Eh bwana, sisi tunashukuru.
Haina shida.
Ngoja tufike hivi. Shukrani bwana.
Safari njema ise.
Ah, shukrani.
Poa. Kidogo jambo jepesi.
Ah, tunamshukuru Mungu bwana kwa leo. Ila inaweza ikawa kama siku ile. Umeona tumeenda jamaa katuelekeza sijui wapi wapi tena.
Hapana.
Odi. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba binti, ujambo?
Sijambo. Samahani, namuulizia Raji, sijui nimemkuta.
Raji ametoka.
Sawa.
Akirudi nimwambieje?
Amna, usijali mama, nitakutana naye.
Haya binti, karibu.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Sasa hapa kiangazi hapa watu waje wakatue katue mwalimelime huku kote pale vizuri. Ah, bwana Mungi. Wewe vipi na vipi? Safi kwema.
Safi, habari vipi? Wapi? Vipi? Ambie bwana.
Ah, fresh na vipi?
Ah, safi.
Bana, sisi tumetoka maskani pale mnapokaaga pale. Hatujakuta mtu yoyote.
Ah, na mimi hapa ndugu yangu bwana natoka hospitali. Kabidi nikiwaona niwape ujumbe.
Fanyeni hivyo basi. Sitaki bosi hapa akae muda mrefu sana hapa kijijini. Itakuwa sio vizuri sana.
Basi sawa, mimi ngoja nikiwaona nitawajulisha, tutakuja huko.
Mjitahidi.
Haina shida.
Ukishawapata tu mje pale nyumbani tufanye kazi basi. Sawa?
Limeisha bwana.
Sawa.
Poa bwana.
Bwana mimi nashindwa kuelewa. Unajua yule mzee wa pale juu pale mpaka leo kesi yao bado hajamalizana.
Mzee pale juu?
Hii.
Shida nini?
Yaani unajua ukipakana na mtu mkorofi au si inakuwaje? Na wale wote wamekutana ni wakorofi. Yaani wanachogombania ni mpaka, yani ni hatua moja tu hivi tu rafiki yangu. Ugomvi. Yaani kesi mpaka mahakamani. Mimi nimezipata leo baada ya kupanda kule juu.
Ah, huyu jamaa sema naye mtata naye kwa kugombania mashamba.
Umesikia? Lile eneo limeuzwa. Sema kwenye mazingira fulani, mazingira ya hela.
Aishie huko. Usije ukaja hapa na umbea wako, sawa? Ukija hapa mimi nakuzibua. Na umbea wako peleka huko.
Umesikia?
Yaani simpendi dogo anaombea ombea kijiji kizima, inajulikana kama mtoto wa kike na maneno yake ombea ombea.
Sio umesikia? Ungemwacha kwanza, pengine kaja na jambo la maana. Njoo.
Wewe unamjua huyu vizuri?
Ndio maana nakwambiaje, tumsubiri kwanza, tumsikize anaongea nini. Oa, njoo kwanza.
Huyu ni mbea. Umeona akija hapa maneno ya huko alikotoka nayo, analeta hapa na hapa anachukua anapeleka huko. Huyu mbea.
Oa, njoo kae kwanza hapa kwanza.
Sikiliza sasa. Umekuja hapo kwa dhamana ya huyu. Sawa, inatoka hapo uongee pointi tu.
Nisikilize bwana Paso. Mimi sijaja hapa kwa shari. Nimekuja hapa bwana.
Ongea kwanza kilichokuleta, sio tena unaanza kuleta taarabu nini sasa?
Mwanamke wako, mabwana zake wa mjini wameshafika hapa kijijini. Na ninavyokuelekeza sasa hivi hapa, nimepishana hapo, nimepishana nao hapo kwa bwana Jumbe hapo. Na isitoshe nimeshaelekeza hadi kwa kina Rehema.
Umekosea maneno. Unawaelekezaje kwa kina Rehema sasa? Si ungewapoteza tu.
Sasa mimi ningefanyaje? Mimi nikajua ndio kitu sahihi ninachotakiwa kufanya kwa sababu wamekuja hapo wanataka kuna kupajua kwao.
Yaani vitu vingine unafanya vya kipumbavu kama mtoto. Eh? Unavyofikiria wewe kwa mahesabu yako wewe, wale wakifika kwa kina Rehema mimi ndo yangu itakuwepo. Wewe unazo akili kweli vizuri wewe? Mimi ndo nataka nimzibue huyu.
Sikia, hakuna cha kupoteza. Sisi tuondokeni huko huko.
Oya Paso, twende zetu, sio muda kupoteza, tuwawahi kabla vita.
Huyu mtoto ndo mpumbavu boya huyu.
Shamba mtoto huyu.
Sikilizeni basi na mimi nakuja.
Wewe ukoma, uishie hapo hapo usije huko.
Ah, nakuja bwana.
Wewe. Tulia hapo.
Ah, basi nendeni tu.
Nikupa utamu, ipo kitu kwa uchungu.
Ah, se bwana ila Rehema kajua kunitesa bwana.
Ila suni tu tunafika na kijiji ndio hiki.
Sema nikija tu ni unaulizia hapo umefika. Ah, si kumbe ndani ndani kabisa huko.
Oh, afadhali kuna jeshi hapa mwisho uliulize chapu.
Si kipindi chetu tumekuja.
Alafu huyu mshikaji ndio tumuuliza kipindi kile tuka nani?
Wanajeshi. Oh, habari wanangu.
Oe. Ni aje ndugu?
Oh, watu wenyewe hawapo.
Sikia. Ah, tunaondoka nao kwenye msitu wetu ule.
Baridi wanangu. Hapa ishu shaisha. Naenda na polini tu.
Amina.
Naondoa sote.
Hamna kuchelewa, hamna kuchelewa.
Huyu sijui atakuwepo. Odi. Mwenye sijui ako wapi hapo. Odi.
Karibu.
Ah. Kumbe uko huku.
Mimi nilijua sijui nani, kumbe wewe.
Ah. Ndo mimi bwana. Tumejifungia ndani huko, sijui utafanya nini hata.
Ah, karibu.
Asante. Vipi? Wazee wapo ndani huko?
Wazee hata hawapo hapo. Vipi kwani?
Bwana, mimi kuna issue. Nataka nizungumze mimi na wewe.
Wewe. Usio kwa ujinga wako huko umeuleta hadi hapa.
Bwana, mimi niko hapo kwa kina Jumbe. Nimekutana na bwana wako mjini, yuko na mwenzie. Umeona, na wamenionyesha picha yako. Kwa umevaa gauni fulani hivi.
Wewe.
Mbona umebadilika ghafla? Eh?
Ni kweli nilivaa hivyo.
Aya, wewe acha tu.
Hebu kwanza njoo tuzungumze vizuri. Umesema umeacha wapi?
Hapo kwa kina Jumbe. Na nilivyowaona. Yaani Paso hatati mguu.
Mimi nakwambiaga wewe si unapenda kumnani upaso.
Yaani.
Hawana lolote. Sasa sikia nikwambie. Taarifa hii naomba usifikishe kwa mtu yoyote.
Sasa hapo kichenchedo wangu ndio umekosea.
Nini tena?
Nishamwambia Paso na wenzee kitambo.
Wewe
Sasa kama nafikiri mimi nakaga na kitu.
ushaharibu. Yaani ushaharibu kila kitu. Sasa kwa nini umewaambia?
Mimi ndo nishasema sasa, kama unawahi wahi, wapo pale.
Tua.
Chapu chapu bado twende.
Wasikia? Isha kwa msala, sikilizeni. Hapa tuchukue kila kitu tufanyeje? Tujichenge.
Hawa wametoka town wananema baba. Chukua wallet, chukua viatu, chukua kila kitu tuondokeni.
Baridi, poa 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 poa. Chukua.
Angalia kila kitu hapa.
Ah, shika simu.
Babu kaja mjini ana katoka mjini ana hata hela.
Shika wallet hiyo.
Mtu achukua vitu sio shilingi ngapi?
Poa chapu babu.
Oh, chukua hivi hapa huyo.
Toa chukua. Yaani nyinyi leo huku mmeingia kichaka cha
Wewe wakishamba shamba naye mwanangu.
Tunakuja kuja tukemijia watu
Wasikia. Sikia, acha ngende achana nao.
Hakuna hela.
Ana kitu wewe mmoja mshamba tu ana kitu chochote bwana wewe. Twende tu.
Tupitia, sikia tusirudie huko. Tuondokeni huko. Twenda kutokea kati kule.
Baridi mwanangu.
Maboya nyinyi, mnakuja kuja tukavijiji vya watu hamna hata mia.
Au tupite huko.
Wale washamba wale.
Sasa nyinyi huko kwa Mungu atokeni nafasi.
Shamba hao. Kwa wanapepeka pepeka unakuja kuvamia miji ya watu afu chukua mademu wa watu muoe tu.
Pumbavu wale.
Wachukue.
Lazima kama mwanangu kama kawaida. Hapo wewe wanangu unakula nyama unanyamaza kimya.
Ndo maana yake.
Au sio? Kama kawaida yetu.
Wala kuja tu wale.
Vipi mpenzi wangu? Huko ulikoenda amekwambiaje?
Nilikuwa naichukulia issue ya kawaida, afu issue imekuwa kubwa sana.
Ishu ilikuwa kubwa kivipi yani? Sijakuelewa.
Yaani nilivyoenda kule ndo naambia ile ajali imesababisha tatizo kubwa sana kwangu. Yaani hapa chini ya kitovu kuna mishipa imepasuka. Kwa hiyo ameniambia siwezi kupata mtoto mpaka nipate operation ndio nitapata mtoto.
Sasa vipi kuhusu operation? Uko tayari kwenda kuifanya?
Ngoja nitafute pesa ili nipate niende kufanya operation.
Sawa mpenzi wangu. Inabidi yani ufanye haraka sana, upate hiyo pesa uende. Maana kama ukiendelea kuzubaa au ukiendelea kuangalia hilo jambo, kama maumivu yakipungua, unaona hapa napona. Sio kweli. Kwa hiyo inabidi ufanye haraka sana. Utafute hiyo hela uende ukafanya operation. Kwa sababu bila kufanya hivyo unaweza ukapata ugumba ukakosa mtoto. Na kilichokukuta wewe ni jambo kubwa sana na ni sehemu mbaya mpenzi wangu.
Ni kweli hata mimi inaniuma sana. Ngoja nipambane, Mungu anijalie nipate pesa nikafanye operation.
Sawa, nakuombea kwa Mungu na wewe pia unatakiwa usali sana, umwombe Mungu upone, na naamini hali yako itarudi katika hali yake ya kawaida tu.
Asante sana mpenzi wangu, wewe ndo faraja yangu.
Sawa mume wangu. Mimi nachotaka tuwe sawa. Sitaki kuona ukiwa hivyo.
Asante sana.
Haya sawa, vipi? Uko hospitali hawajakupa dawa yote ya maumivu kwa kipindi hiki?
Wamenipatia ila za muda mchache ili nipate pesa niende kufanya operation.
Sawa, inabidi uzitumie hizo kwa wakati. Ngoja nikuandalie chai ili uweze kumeza.
Basi poa.
Sawa.